Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Baada ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba kukutana siku ya Jumamosi kujadili mipango ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa, Simba inaelekea kuwa vizuri kwenye maandalizi hayo baada ya timu kuwasili vyema nchini South Africa kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki mbili. Siku ya Jumapili kabla ya Simba kusafiri, walipata semina iliyoongozwa na viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba na kupeana miongozo mbalimbali ambayo itawaongoza wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Katika swala lingine, wachezaji wote walibahatika kuwasili mnamo siku ya Jumamosi, hivyo Jumapili wote walijumuika kwa pamoja katika mazoezi mbalimbali yaliyoendeshwa kunako klabuni hapo na kupeana miongozo mbalimbali kwa ajili ya uendeshaji wa timu hiyo na kuhusu mashindano na ethics za klabu ya soka ya Simba ambayo zitawaongoza wachezaji hao na benchi la ufundi kuelekea kunako msimu ujao wa mashindano. Pia katika sakata lingine ni uzinduzi wa jezi za klabu ya soka ya Simba kuelekea msimu mpya, ambapo inasemekana baada ya wachezaji kuwasili, wachezaji wapya walipowasili klabu ya Simba jijini Dar es Salaam walikabidhiwa vifaa vipya, huku pia wakipewa namba za jezi ambazo watazitumia msimu ujao. Aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Ibrahim Ajibu Migomba amekabidhiwa jezi namba 10 iliyokuwa ikivaliwa na Adam Salamba. Mshambuliaji Deo Kanda amepewa jezi namba 7 iliyokuwa ikitumiwa na Emmanuel Arnold Okwi, huku kiungo Shaiboub Sharaf Eldin amepewa jezi namba 8 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Haruna Niyonzima. Gadiel Michael amepewa jezi namba 2, huku beki wa Brazil Tyron da Silva akiwa amepewa jezi namba 3 iliyokuwa ikitumika na James Kotei. Mshambuliaji wa Brazil Wilker Henrique da Silva amepewa jezi nambari 11, huku beki Gerson Fraga Vieira akiwa amepewa jezi namba 4. Kiungo wa Kenya Francis Kahata amepewa jezi nambari 25 iliyoachwa na Shiza Kichuya, huku winga Miraji Athman akipewa jezi nambari 21 iliyokuwa ikivaliwa na Zana Omar Coulibaly. Wengine ambao ni Beno Kakolanya amechukua jezi namba 30. Kwa hivyo kikosi kizima cha Simba kitakuwa na jezi kama ifuatavyo. Jezi namba 1 ni Salim, jezi namba 2 Gadiel Michael, jezi namba 3 Tyron da Silva, jezi namba 4 ni Fraga, jezi namba 5 Yusuf Mlipili, jezi nambari 6 Sergio Pasco Wawa, jezi namba 7 Deo Kanda, jezi nambari 8 ni Shaiboub, jezi nambari 9 haina mtu, jezi nambari 10 Ibrahim Ajibu, jezi nambari 11 ni Wilker da Silva, jezi nambari 12 Shomari Salum Kapombe, jezi nambari 13 Said Hamis Ndemla, jezi nambari 14 ni Meddie Kagere, jezi nambari 15 ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, jezi nambari 16 ni Rashid Juma, jezi nambari 17 bado haina mtu. Nambari 18 ni Erasto Nyoni, huku nambari 19 ni Mzamiru Yasin. Nambari 20 ni Mkude Jonas, nambari 21 ni Miraji Othman, 22 ni John Raphael Bocco, 23 ni Paul Bukaba, 24 ni Hassan Dilunga HD, huku 25 ikiwa ni Francis Kahata, 26 ni Kennedy, 27 ni Clatous Chota Chama, huku 28 ikiwa ni Aishi Manula, na mwisho kabisa ni Beno Kakolanya ambaye atavaa jezi nambari 30. Hizo ndio namba za wachezaji zitakazotumika kunako msimu mpya wa mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Pia jezi zinazoonekana hapo ndizo zinasemekana kuwa ni jezi rasmi za Simba, achana na zile train kits ambazo zina rangi nyeusi kwa hapa mbele, ila jezi hizi aliyovaa Francis Kahata ndio inasemekana kuwa Simba Itaizindua rasmi kuwa ni jezi yao ya msimu ujao kunako Simba Day itakayofanyika tarehe 8 August mwaka 2019 pale uwanja wa Taifa, na maandalizi mbalimbali yakiwa yameshatimia ikiwemo maandalizi ya kuandaa wimbo wa Simba ambapo tumeona wasanii mbalimbali wakiongozwa na Tundaman wakiwa studio kutengeneza wimbo huo. Sasa maandalizi inasemekana yamekamilika na jezi kama inavyoonekana ndo hiyo, baadhi zikienda kuuzwa kunako masoko mbalimbali ya vifaa vya michezo zikianza kupatikana, pamoja na zile training kits ambazo ni jezi za mazoezi zenye mstari mweusi hapa kifuani, au sio? Hebu nipe komenti yako wewe kama mdau na mpenzi wa Simba Sports Club. Je, unazionaje hizi jezi na unazungumziaje usajili uliofanywa na mabingwa hawa wa nchi Simba Sports Club? Mimi naitwa Azar Ali na hii ndio ile kubwa kuliko Azarsports.